Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama madokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Mbio za Aston Villa za kutaka kurejea kwenye mchuano wa UEFA Champions League kwa mara ya kwanza baada ya miaka 41 zinazidi kuonyesha nuru angavu kufuatia kuichapa Wolves 2-0 na kujiweka karibu kabisa na nne bora. Pia timu vinara kuwahi kuruhusu magoli mengi kwenye msimu wa Ligi Kuu Premier League baada ya michezo 38 ni Derby County magoli 89 msimu wa 2007-2008, Fulham magoli 85 msimu wa 2013-14, Norwich City magoli 84 msimu wa 2021-22. Sheffield United mpaka sasa imesharuhusu magoli 84 na inakadiriwa inaweza kuruhusu magoli mpaka 100 msimu huu. Acha tujionee. Na mshambuliaji wa Everton Dominic Calvert-Lewin goli lake alilofunga ni la kwanza katika Premier League tangu afanye hivyo mwezi Oktoba 2023, zikiwa zimepita mechi 18, huku akipiga jumla ya mashuti 41 na hatimaye akafanikiwa kupata goli kwa njia ya mkwaju wa penalty kwenye sare yao dhidi ya Newcastle. Pia mshambuliaji wa Newcastle United Alexander Isak goli lake alilofunga dhidi ya Everton ni la 25 kwenye Premier League tangu ajiunge na miamba hiyo ya Uingereza. Na klabu ya Everton imecheza michezo 13 ya Ligi Kuu Premier League bila kupata ushindi, na hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 67 wakikumbwa na mwenendo huu mbovu. Naye Phil Foden sasa amefunga magoli 20 msimu huu kwenye mashindano yote, huu ukiwa ni msimu wake bora kabisa, na kiujumla ameshafunga magoli 80 sasa katika soka lake lote. Na Phil Foden pia alifunga hat-trick yake ya pili kimsimu na Manchester City pale dimbani Etihad wakati timu yake ikiichabanga Aston Villa kwenye kipigo kizito cha 4-1. Na unaambiwa baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza kwenye Premier League dhidi ya Chelsea mwezi Oktoba 2021 kwa goli 1-0, klabu ya Brentford hawajapoteza mchezo wowote kwenye michezo yao mitano iliyopita dhidi ya The Blues, wakifanikiwa kushinda michezo mitatu na kudraw michezo miwili, wakifunga magoli 10 na kuruhusu magoli 3. Klabu ya Chelsea wameruhusu goli lao la tatu kwenye Ligi Kuu Premier League ndani ya zile dakika 5 za awali baada ya kipindi cha pili kuanza msimu huu. Mara ya mwisho kuruhusu magoli mengi zaidi katika muda huo kwenye msimu mmoja ulikuwa msimu wa 2003-2004 ambapo waliruhusu magoli 4. Na Brentford nao wameruhusu magoli 15 ya kichwa kwenye Premier League msimu huu, takriban magoli 3 zaidi ya namna hiyo kuliko timu nyingine yoyote. Na mshambuliaji wa Chelsea Nicolas Jackson amefunga goli lake la 8 katika Premier League msimu, akiukatisha ule msururu wake mbovu wa kwenda michezo 6 ya Ligi Kuu Premier League bila kufunga goli. Ni Kinda Cole Palmer aliyefunga magoli mengi zaidi na The Blues 10 kwenye shindano hilo msimu huu. Katika mchezo huo Brentford walidraw 2-2 na Chelsea. Na goli la Darwin Nunez la dakika ya 98 na sekunde 35 lilikuwa la ushindi katika muda huo ukingoni kabisa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Premier League tangu msimu wa 2006-2007 kuja hadi msimu huu. Na ushindi wa Liverpool wa 1-0 dhidi ya Nottingham Forest ulikuwa ni wa kwanza kwao msimu huu kushinda kwa wigo huo wa goli, na ni ushindi wao wa kwanza wa 1-0 katika shindano hilo tangu wafanye hivyo mwezi Mei 2023 dhidi ya Brentford. Vile vile Liverpool wachezaji wake wanaotokea benchi wamehusika moja kwa moja kwenye magoli 22 msimu huu, wakifunga magoli 11 na kupiga asisti 11. Ni Manchester City tu msimu wa 2011-12 magoli 24 na Arsenal msimu wa 2009-2010 magoli 23 ndio timu zilizotoa wachezaji wengi zaidi kutokea benchi ambao wamehusika katika magoli mengi kwenye msimu mmoja wa Premier League. Pia ni kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa 10 wa Ligi Kuu Premier League chini ya kocha Nuno Espirito Santo, klabu ya Nottingham Forest ilishindwa kufunga goli kimchezo. Mara ya mwisho kushindwa kufunga goli ilikuwa ni chini ya utawala wa Steve Cooper kwenye mchezo wake wa mwisho kama mkufunzi mwezi Disemba walipopoteza kwa kipigo cha 2-0 katika dimba lao dhidi ya Spurs. Walifungwa 1-0 na Liverpool katika mchezo huo wa msimu huu. Na Darwin Nunez sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 9 katika michezo yake 9 iliyopita kwenye mashindano yote na Liverpool msimu huu, akifunga magoli 6 na kupiga assist 3, huku pia akifunga katika kila mchezo kwenye michezo yake mitatu iliyopita. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.